Hello Honest family, hope mko poa. This is Faith. Thank you for keeping on subscribing on our channel. Thank you for those who are sharing our link. Thank you for the comments. Yeah, we are still increasing as a family na tunawapenda sana. So guys, wenye wanataka kucommunicate na sisi, there is a number there, our WhatsApp number, unaweza tupigia simu, unaweza tutumia message. And guys, today tuko hapa na issue ya Deno bado tujamalizia. Kuna maswali watu walikuwa wanataka kuuliza Deno, na because daktari alikuwa hapo, kuna some of them wenye walikuwa wanataka kuuliza maswali wakasema wacha tufuate nyuma tuongee. So kama kawaida, hakuna kitu tungefanya behind the camera. Tuko hapa Deno, kuna maswali utaulizwa. But before that, wacha kila mtu ajisalimie, atusalimie our viewers wakisikiza. Iko sawa?
Sawa sawa.
Okay. Joy, tuanze na wewe. Can say hi to our viewers.
Hi guys. Ni Joy hapa. Mmenizoea kuniona. Anyway, niko hapa tu, sina maneno mingi mimi.
Na maswali.
Maswali nitajua.
Sawa.
Hi guys, Kate hapa. Mi sijui ni maswali gani mnataka kuuliza brother wangu. But ndo mimi huyu hapa Defense Force.
Yeah.
Hello guys, ni Ezra hapa. Maswali tunayo kibao. We are ready to ask Mr. Saa hapa. Maswali hapa na pale.
Okay.
Yeah.
Hope atasikiza.
Hey guys, I'm Queen. Najua mmenizoea. Yeah, and tuko hapa because we want to talk, not even asking questions. We want to talk. Kuna clarifications fulani tunataka kupata. Na jua tungeweza kuuliza daktari akiwa hapo. Mnajua tu daktari hawezi kaa na sisi for long. So tumetenga time, tukaambia Fei akuje na sisi hapa ndo asikie vitu zenye tutakuwa Deno asianze kusema tulimfuatanga nyuma ama tulifanya nini kisirisiri. Nataka mambo yote ikuwe clear yenye tunataka kuuliza.
Okay. Thank you. Can say hi to our viewers.
Hakuwa anasalimiana.
Oh, ni mimi?
Eh.
Oh, hello guys. Niko fiti. Mimi ni Deno. Niko ready tu kwa maswali, hizo clarifications and stuff. Yeah, sijawahi shindwa kujibu. Nitajibu kila kitu. Eh,
Tumalizie kwa uzuri.
Kwa uzuri tu. Ni hata nashangaa tulimaliza sijui ni nini tena, lakini niko ready for everything. Yeah.
Okay, let me pass greetings to the backbone of Honest Show. This is the reformed Jemo ama James. So hiyo jina Jemo tumetupa ni James sasa, the reformed one.
Mwenye ameokoka.
Yesu.
Mwenye ameokoka.
So we are here. Kwa hiyo mambo ya dunia si kwa Biblia. So hiyo mambo ya we learned na mtu asemanga ukilearn kitu na urudi hapo then you are wewe ndio mwenye mbaya. So juu tumelearn and given another opportunity to live, we have to change. So we are just here not to question or to argue but to share ideas and get more clarification about what happened.
Okay, Queen na Joy, mama yenu hayuko ama amewatuma?
Nawakilisha.
Okay.
Eh.
So mnaweza uliza Deno maswali, ako hapa. Our directors are here. Yeah, we want to kusikia. Joy. Ulisema uko na maswali.
Yaani kuna maswali kwake. Venye tu uliona alipeana, aligawia watu nini, watu mali akawasaidia, of which ni vizuri. Mi hata concern yangu si kutaka mali, mi sitaki mali, mi nataka tu turudiane. Kaa tu kitambo, mi sitaki mali exactly. Nataka tu turudiane mi na yeye.
Deno, umesikia?
Nasikia.
Joy anaona umemwacha nje, wengine umewapea mali, yeye hataki mali.
Nasikia.
Anataka mrudiane.
Unajua mi kutompea anything hiyo siku sikuwa siti sikujua, nilikuwa najua siti nilisahau. Unajua watu wanaweza dhani alisahau, sikusahau. Yeah. Nilifanya with a reason. I think she's the cause of everything kwa hii story. Na nilisemanga kama kuna kitu atakuwa anahitaji ataniambia, lakini si ile ya yeye ndea kama venye alikuwa anapiga simu kitambo. Yeah. Hivyo ndo nilisema. So si eti nilimwacha hivyo.
So wewe unaweza saidia ukiwa kwa mama yako. Je, umesikia Deno venye amesema? Alisema atakusaidia.
Yeah, so nataka kusaidiwa simu.
We Joy, ulihamia huko?
Eh, sahii naishi na mama. Vitu mingi zimekuwa bidii na hata FAE saa mtu atoke majuu akiwa kiwete, like achukue, if ingekuwa mimi angenikubali, tuonge tu ukweli.
Alikuwa anafaa kufanya aje?
Naona tu ni prank. Sikutarajia like kitu kaa hiyo. But apologize.
Juu nilikuwa kiwete.
So angekuja akiwa sawa.
Juu nilikuwa kiwete.
Ah, unajua vitu mingi, yes, mi ni binadamu. But vitu mingi nilichochewa na marafiki, unaona? So mi naomba tu turudiane mi na yeye, like asinichukulie vile like mtu mbaya vile. Mi sikuwa na ubaya na yeye.
Okay, Fei, naweza uliza swali? Joy, nakuuliza mbele ya watu wote. Unataka kurudi kwa Deno juu ya mali ama juu ya upendo wenye uko nayo kwake?
Ndio maana nimesema sitaki mali, totally sitaki mali. Yeye ndo nataka.
Joy, huwezi jikaisha we mwenyewe, lazima yani, mbona umeweka maisha yako yote lazima mkuwe na Deno ndo maisha yako
Juu mali tumetoka, tulitoka chini sana.
So una regret venye ulikuja akakuja akajifanya kiwete, ungemreactia different kama angekuwa normal.
Sana. Na I think hata tungekuwa tumefika hapa.
But do you know
Bado. Juu ulikuwa na una cheat. Ulikuwa bado na mtu. So either way,
No, either akuwe kiwete ama akuwa kiwete.
Huoni huyu mtu ndiye alikuwa anakufanya.
Okay,
Huyu jamaa ndo alinifanya hata nisahau.
Naweza kuuliza swali? Wewe ulikuwa unafikiria aje, like do you think like ulikosea mahali?
That's when I apologize every time.
Hiyo si ku apologize, huja apologize bado. Umesema unataka turudiane. Acha kudanganya watu, hauja apologize bado. Mimi nataka kuuliza, do you think like ulikosea mahali? Uko na makosa kwanza?
Makosa mingi.
Haya. Hiyo makosa yote naweza clarify hata mbele ya Fei, haujai apologize. Si ndio?
Mi na feel nili apologize but si ile.
Okay.
So uko after tu mrudiane.
Hizo vitu zingine I think tunaweza ongea mi na yeye.
Hakuna kitu kingine unafikiria.
Deno, I hope unasikiza.
Yeah, nasikiza.
Tunaweza ongeza vitu zingine.
Deno, utamwambia aje?
Okay, me according to me, sioni nikikuwa bado sioni, like sioni tukiendanisha mahali like
Unaona hata the heavens zinakataa.
Yeah, hata mbingu zishakataa. So ile kitu iko Fei, naweza ambia Joy ni moja. Mimi none of any day ama hata dunia yenye iko na yenye itawahi kuja tutawahi rudiana. Hiyo na nataka kuclarify kila mtu akisikia. Hatutawahi rudiana na Joy.
Umesikia Joy?
Juu umesikia huyo kijana amekwambia on camera mbele ya kila mtu.
Hiyo nilikuwa sana nataka kusema kila mtu akisikia. Yeah. Mimi hatutawahi rudiana na Joy. Due to a lot of things, mambo mingi yenye imekuwa ikifanyika. Mi hata sasa nasikianga tu niko na insecurity na yeye, like hata nikimuona tu nasikianga tu life yangu tu iko on threat. Yeah, cause si kawaida.
Najua Fei, hakuna mtu uko, kila mtu ukosea. Na kosa ni kosa, ni mbaya mtu ni akirudia, unaona? Na vitu zingine sikuwa nafanya nikijua actually.
Lakini umesikia Deno, nikaa ushamwaga unga.
Hata na mpaka akakanyagia kanyagia chini.
Ushaisikia?
Mimi ile kitu naweza sema hiyo nayo naweza ambia hata even your views or your viewers pale.
Unajua mi siwezi mforce. Ashaamua, siwezi mforce.
Joy ako single, ako kwa mamake. Mimi nataka tu nataka kumali kutoka side yake kabisa. Joy ako single, ako kwa mamake. Mimi sijambeba, Siendi mahali naye, ana mtoto.
Hana mtoto.
Yeye ni yeye tu, yeye ako
Umeamua kummarket.
Ako single. Mtu mwenye anamtaka anaweza mkujia. Sijui kama amereform juu mimi hata niko na uoga, unaona?
Na yeye.
Hiyo mambo ya uganga uganga hiyo venye walifanyia mtoto hiyo shit.
Juu.
Hiyo uchawi uchawi mimi hata ilinifanya nikaogopa. Unaona? So
Hiyo mambo ya uganga ni uongo. Acha niseme tu ni uongo juu nilitry. Sikatai, nilitry but nishai But ikafail.
Ushaienda kwa mganga?
Ika backfire.
So na mtoto sijui.
kama ingekuwa
So mngetaka kuniua na mganga?
Mngemaliza tu.
Haikuwa mimi, si mimi bidii nilijipeleka. Nikwambia Vitu mingi nilikuwa nafosiwa na marafiki.
Nani? Sasa nataka kukupeana kwa marafiki. Siku hizi nakwanga tit for tat is a fair game. Mimi si eti nakukataa kwa ubaya. Mimi nafanya tu hivi.
Na
Na uzuri nimekumarket kwanza. Kila mtu anajua uko single. So uko free.
Kila mtu By the viewers wote wamesikia.
Yeah, sure. Uko free kutembea na mabeshte, kupiga sherehe, kurudi hata usiku, hata ukitaka bado sijui kama jamaa anaweza kukubali tena. Jamaa ako na familia.
Life yako.
But yeah, hivyo ndo mimi msimamo wangu huko sasa.
Fei.
Hadi wa sasa. Sijui kama uko na swali lingine.
Nitarudia na nitarudia tena, nitaambia Joy. I think nilimwambia last time. Sijui mbona anisikizi. Huyu kijana namkataa on camera. Amemkataa, amemkataa. Sijui ni nini anakimbilia. Kwani I believe in God, like mbona ufikirie huyu kijana ndo kila kitu? Mbona ufikirie huyu kijana ndo like uhai yako, ati msiporudiana utaendelea na maisha. Imagine utaendelea na maisha yako. Nilikwambia ukitaka kitu nitakusaidia. Hadi heri niende mahali ni yani, sitaki mahali useme ati ulienda huko nje kulala na mwanaume wenyewe ama nini juu ya umekosa pesa.
Mimi niko na swali.
Sitaki ifike hiyo place. Mimi nataka mkitoka hapa mmalizane, acha hizo feelings. Najua ni ngumu sana kuzitoa, but sasa itabidi tu uzitoe.
But unajua Fei, mimi sijamwambia eti juu nimemwa juu ya tuko pamoja. Sijamwambia akikuwa in trouble asipige simu. Mimi sijamwambia hivyo.
Unamsaidia akiwa mbali.
Eh, mimi na sasa nacheza game za mbali.
Hata hiyo mimi kidogo sijakubaliana nayo.
Lakini not si, nimesema okay. Nataka Masizi anaweza nielewa kidogo, like si haitakuwa ile ya kila wakati kama last time. Leo lazima angenipigia asubuhi, mchana na usiku. Najua call yote ikikuja.
Na move on na life yako. Partner mwenye utapatana na yeye atakubali, hata utamuelewesha aje?
Unataka bado akuwe anakupigia.
Nini?
Sasa tuseme wewe umesema amrudiani na yeye. Partner mwenye utapatana na yeye, mwenye mnaendelea na yeye na maisha, utamuelewesha aje this is Joy, anaweza call, Niliji commit nitakuwa namsaidia?
Anytime. No.
Like hiyo sijui kama nikipata mtu kama atawepiga tena. Yeah.
Kuna kitu ingine.
Mcut ties, hamna mtoto anawa connect. So mi sioni reason ya you guys
Mimi nayo hapa hapana.
Mimi hadi kitu naweza kwambia Deno, wacha ikae kama tutakudependia sana sisi.
kushinda mkipigiana simu.
Wewe ni kama ushajiondoa kabisa na tusha accept huko kwa familia yetu. Na hatutaki tukae like wewe ndo juu sasa umeshaenda, wewe ndo tutakubebesha mzigo. Pia wewe unataka kutoka huko nje uende uanzishe familia yako. Hatutaki kukufunga. Hatutaki sistangu akufunge ati akisemanga bado uko na feelings zako akuje hadi aharibu ndoa yako. Nataka I make kila kitu ikuwe clear. Mimi nataka tukitoka hapa hakuna kitu atakuwa anasema kukuhusu. Cause nataka hadi utoke huko nje uanze maisha yako, yeye atoke huko nje aanze maisha yake, ajue life ni nini. Pia wewe uende huko utafute, ukisikia utatafuta familia nyingine, sisi hatuna shida na wewe.
Hata mfai kuwa na shida.
Na tuko Hadi hatufai, hatufai kuwa na any problem with you. Like tunataka mi kitu nataka kukwambia, hatutaki tukue kama sisi ni mzigo tu. Hadi ukitembea uko sure ati kuna watu watanipigia, watanitisha. Hadi mimi for example, acha to make example, umenichukua maybe unijui, nimekuja umenichukua na ulikuanga na demu mwingine mwenye ni Joy. Alafu akuwa na kucall usiku, nadhani mimi nitafurahia? Mimi sitafurahia. So kunaweza kuwa na issue
Kunakaa kunaweza kuwa na shida.
Mi argument yangu ni tofauti na hiyo.
kubwa kubwa kabisa.
Mimi majamaa mwenye hapo alai tunachezwa. How comes after hiyo dhambi zote tumefanya mimi na Joy. After hiyo makosa yote umekosea huyu jamaa, anasema ata support Joy. Alafu pia mimi so chenye nilikuwa nimetolea kwa ile nini, kwa ile wines and spirit. Si ni doe tulikuwa tunakula yake, then mimi nika invest. Na tumerudisha roho safi ama turudishia tena. Nione hiyo ni rituals tunafanyiwa like.
So unaogopa.
Alafu nasikia stories za uchawi uchawi hapa hivi.
Uchawi.
Si hizo stories za uchawi uchawi ndo zimekuwa zikitembea hapa hivi. Daktari
Joy
Story za uchawi, I think
Aje.
What if washikane waende mahali Joy alikuwa anataka kuenda?
Nani washikane?
Mimi siwezi shikana naye tena.
Huyu na Joy? We, wacha nini?
Wewe unajua dunia kweli mambo ya watu wawili walikuwa wanapendana.
Si pia nyinyi mlikuwa mnapendana.
Story ya Joy. Story ya Joy.
So wewe
Tulikuwa kupasa.
Mimi nimekuja nikapata like siti nimekuja naye, unaona? Kila mtu amekuja kivyake.
Hiyo story is love.
So what is there ni
So wewe shida yako ni wine and spirit.
Si story na wines and spirit juu mali alikuwa nayo yenye mimi najua almost half ashapeana. Na asema ni majua na hapa kuinvest. Sasa wewe nikuulize, mimi hata kama mimi sina okay nilikosa, wewe nikukose ukose hivyo na mtu. Hata kama uko generous aje. Ugongewe bibi, Pesa yako ikuliwe, ni participate kuzika mtoto wako wa damu yako, alafu bado you still find favor in your eyes. Kwani wewe ni Mungu hata kama?
Watu hawafanani.
Okay, na hiyo ndio nimefurahia nimepata job, but pia hizo risk factors zenyewe ziko juu.
I think ako na point pia yeye.
Hizo risk factors ziko juu.
Namuelewa, namuelewa, namuelewa.
So unaogopa ni kama rituals.
Niko na answer yake.
Sielewi, like unataka kusema nani huyu anatoa rituals ama nini?
Mimi naongea.
Ako right by the way kusema hivyo.
Juu mimi hakuna vile
Mimi niko na jibu yake.
Hakuna vile inaweza kuwa.
Ngoja ujibiwe basi.
So jibu yake niko nayo. So najua
Amwezi
Dadi hiyo kuna vile ina sound juu huwezi fanya hizo mambo zote.
Wewe sister yako alicheat,
Alafu
unajua
alafu bado alipewa fee. Mkoro wako amepewa maplot.
Hadi mimi pia naogopa. Walai naogopa.
Na ulikuwa tu umenyamaza. Hey. Hebu jibu pengine by the way kuna watu wengine wako na
Kwani mtu ameumbwa na roho gani?
Before ni wajibu, before ni kujibu naweza kuuliza tu swali moja mbele ya Fei akiwa hapa.
uoga.
After kukwambia kuwe utamanage the one spirit, si ndio? Na mimi nikakuwekelea mikono, so uko na ile uoga, unadhani like ni kama nakutoa kafara, so mnataka kunirudishia?
Na kitu ingine Na si ati kidogo Niseme na si ati kumbuka, si kupewa ulipewa hiyo in spirit.
Nataka hiyo ni swali ya kwanza, hiyo ni question ambayo ndio nikujibu sasa.
Ulipewa umanage.
You are the manager.
You are the manager, you are just a worker.
Unajua manager ni kama mwenyewe juu.
Nataka tu nijibu.
Juu mimi vile tulikaa naye chini tukaongea story ya mshahara. I think even I stress mingi zimeniondokea juu mimi kukua sales kutokuwa sales, mi bado do zangu imeingia, maybe hata ndio ni do most mi hata sijaipata payslip kama hiyo. Sasa imagine huyo msee hapo umemgongea bibi, tumesinya tumeshikana mashati nini, umeshikwa red handed, alafu bado ana open up.
Bro,
Okay, me I'm very happy, sijakata. I'm very happy and I was very honest. But now the insecurities, hizo insecurities zangu walai.
Tumelelewa different. I mean, niliwaambia our mom raised us very well.
Naelewa. Sure.
Hata kama hatupendi, as much as I don't like saying it, our mom raised us well. Na mkiona Deno kwa hivyo si juu ati yo kafara kafara gani?
Hata kama kosa
Na ako na jibu, ngoja akupe jibu
Mimi
Hata kama kosa alitibiwa kwa kosa.
usikie.
Okay, mimi naweza kujibu sasa.
Ngoja.
Hapo
Hata nimekuuliza swali hujanijibu, but sasa acha nikujibu.
Also, it was not about okay, I was not much considering on my side rather than the other party. Shamba alipewa mkiona 8 acres. So ulikuwa hapo unaona 8 acres alilipeana.
Before shamba.
Unafikiri 8 acres ni 10 by ni 50 by 100.
Sasa si basi ungoje brother yangu akujibu basi. So give him time.
Sasa sijui unataka unajua unataka nikujibu ya shamba yote ya yako ya liquor store na shamba ama nikujibu yako kwanza ndio tuingilie kwa maadhi.
No, hebu
Wewe tujibu ile swali utajibu.
I think anaweza kuwa by the way na uoga.
question.
Usikuwe kumtafuta unamtafuta, umeelewa?
Najua najua kitu yenye nafanya ongea hivyo.
Okay, unajua okay,
Sasa hata sasa atoke hapa apite pale aone bodi iko karibu kumgonga, anaweza sema Deno ni huyo anaanza kunitoa kafara.
Like,
Unaona?
Unajua Deno angekuwa like okay, alisema arudi majuu. So mali alikuwa anatoa do ama job alikuwa anafanya majuu, si ata resign. So ana source of income. So mimi nilikuwa tegemea juu ana source of income, hii mali ametafuta ndio atakuwa inamshikilia, si ndio?
Inamshikilia.
Okay.
Then angetupia akienda majuu ingejua basi huyu jamaa ameenda kutafuta mali, so hakuna hasara kwake.
Ameenda.
But nisikia kusema kwa hapa for the
Alisema hiyo story alisare na anakaa anini.
So,
Atakuwa Kenya.
Ngoja tu relax basi akwambie.
Sema ama labda uko na uoga ya kukuwa unaona huyu ni bosi wako na unajua kenye ulikuwa unafanya na bibi yake.
Unajua for you to give the best or for example niko kwa hiyo organization yake, for me to give the best sitakuwa na mrespect, nitakuwa na muogopa.
Unamuogopa.
There is a difference between respect na kumuogopa, and maybe ninaweza ona juu nilimfanya mabaya, maybe he may change his mind and come to harm me in revenge, si ndio? Unajua yote kuchukua kuku na rushanga tu hivi mahindi. So mimi aki Deno nilikukosea, Jemo alikukosea, na si Jemo ni James alikukosea. Sasa now this is a new person, just open up tu tuambie tu kweli. Najua I'm speaking for 99 plus others. I'm not speaking for myself, 99 plus others who benefited.
Okay, acha
So we to clarify hiyo story yote, tumeweza clarify at least hizo insecurities na fears zitapungua hata kama hazitaisha. Upate you have just earned the respect as a boss but not fear.
Okay. So naweza kujibu. Mi what I know na kitu, kwa hii dunia venye nimeishi, sijui kama watu wenye out of 100 I think only watu kiasi sana usimama mbele ya kamera waseme mimi niko na hizo vitu like hizo nguvu zenye zinafanyanga mtu apate like pesa, unaona, like mali, nguvu za kuleta mali, unaona. Sasa siwezi simama hapa niwaambie like niko na apart from my mali zenye niko nazo ama vitu zenye nimeinvest, niko na other source of income. Maybe niko hizo vitu zenye anasema, maybe niko yeah, hizo makanisa mbaya mbaya, unaelewa.
Yeah. So mi vitu zangu ni legit. Naona of the day utapatana na anything kwa barabara tuseme manzi mikosi yenye na face siku hizi na face juu ya Deno.
Mi security yangu si ati mali yako, ni security ni are you sure you are not coming to pay back the evil that you did to you?
No, I'm not I'm not paying back. I'm not coming to pay back.
Mali ni legit, but someone can revenge.
Sasa nita revenge aje?
See, it happened. It happened.
No, I can't. I can't revenge. Nishaambia kila mtu. Unaona? Ni kitu sasa iko kwa public. Siwezi revenge, hakuna kitu nitakuja kufanya mbaya. Unaona? Mimi saa hii najua nimeinvest. But my story was very bad na hata Fei anajua it went viral. Yeah. Unaelewa?
Nakumbuka hiyo story. By the way, hebu waeleze ndo wajue.
So
I think kama utaona ni sawa uwaambie ndo waache kukudoubt sana.
Naweza sema like sahii naweza open up na niwaambie like my story went viral, hata sister yangu anajua na mpaka place yenye nilikuanga Canada, even my bosses and my friends and other people walikuja wakajua masaibu yenye nilipatana nayo pale JKIA day one, na pia hadi wa leo wanafuatilia, wanajua what is going on, unaona? Na hizo siku zote zenye tumekuwa kwa grao, si pesa hutumika? Gari zenye Fei wanaenda nazo si eti zinajifuel, bro. Mi nimeachana na mambo zangu nikakuja hapa, najua hiyo bado ni kama tu unaendelea tu kwenda, pesa tu inatumika kila siku, unaona? So hata wewe unaweza kaa chini ujiulize hizo pesa zote zenye unatumia kukuja hapa unatoanga wapi? Mostly unapata na support kila kitu. Yeah, so some of the friends wali chip in na si eti wali chip in na in like in shillings, unaona? Those are the hao wasee ni ma beast, bro, wanakujanga in terms of dollars, unaona? Like pesa yao nayo kuja. So hata nikitoa hata saa hii, apart from kukuambia umanage, ningekupea hiyo wine and spirit ukae, but like nikurudishie wewe uendelee na life yako, but nikaona it's better ukimanage ikuwe tu bado I own something there, nisikuwe nilioga hivyo kwa hiyo story mliniosha hivyo, naelewa. Na bado apart from hiyo nitaendelea kukufungulia mambo zingine hapa na pale, as long as unaweza kuwa good manager, mbona nisikufungulia mambo zingine bado? So nataka utoe like utoe usikuwe na any question like ama ufikirie like nakuja kukugeuka ama ni kama kuna kitu mbaya naweza kufanyia baadaye ama nilipishe kisasi.
Juu umekuwa sawa na hiyo. Fungua roho, usitoke hapa na uoga.
Mimi nataka utoe like utoke hapo ukiwa umenawa mikono, ukuwe free kunicall, Deno niaje, vitu ziko hivi na hivi na hivi, unaona? Si eti nitaanza kukurudishia. Mimi story nimesahau, hivyo ndio nitakuwa nimeachana nayo, nitasahau. Sijui kama umejibika ama bado.
Umeelewa brother wangu?
Hiyo story nita confirm na sister yake baadaye. Hiyo nimeelewa, acha nita confirm tu. We, Sister yako.
Utaconfirm na nani? Si sister yangu ndio huyu hapa. Sasa hii chenye nimekwambia atakwambia tu the same.
Kwani unataka sister yake unaenda kumuona kando kufanya nini?
Unajua wewe ndio umekimbia kwa overthink.
Eh, muulizia.
Your past relationship.
Si ndo nakuuliza sasa.
Kwanza mimi ilini mess. So I just hizo regrets.
Hata kama nimekuuliza tu swali utaconfirm na sister yake.
Okay.
Swali ilikuwa ya je moja
Najua. Acha tu nikwambie. So hivyo hivyo umeshikanisha, si ndio? Umeshikanisha sasa.
Mimi niko sawa.
Yeah, so kila kitu yenye uko na yenye nilikupea, anything I'm still coming to give you itakuwa legit. Yeah. Mimi siwezi, hautakuwa eti ukuwe na mind security ama uanze kwenda polisi unichukulie OB ama B3, like ni kama hizo barua zenye zinapeanangwa polisi, ukuwe like ni kama in case ukipatana naweza kuitia mikora wa kuue ama nini, no. Ama unalala unaota ndoto mbaya, hapana. Hizo ukipatana nazo nione personally, tujue shida inaweza kuwa, lakini Na pia daktari yuko, unaona?
Na daktari pia yuko.
Yeah.
Answered, answered.
Yeah, so mimi niko sawa, mimi niko safi, mimi najua Mungu peke yake. Yeah. Kama kuna kitu yenye niko nayo ni ya Mungu. Haihusiani na Yeah, haihusiani na ushetani ama
Umemuelewa sasa?
Kuna mwingine ako na
nini.
Nitamuona pia mimi behind the camera anipeleke kanisa.
swali, nisikia Ezra akiwa na
So kama ni kanisa pia Sunday tunaweza patana, tunaenda kanisa.
Ready to reform and change.
Yeah, Exactly.
So you are comfortable.
Uko comfortable sasa?
90% answered.
9%. 10%, 10% si lazima.
Ukipatana na mtu anaweza kusamea.
Hakuna, usiwe kubali watu wa kuamini 100%. Yeah. 90 iko sawa.
90 iko sawa.
10% ni ile lazima kuwe na doubt hapa chini.
Eh.
Exactly, yeah. Sijui nani mwingine sasa kuna swali next.
Naona mko na uoga na venye mlikuwa na maswali mingi tukikuja.
Waulizie hiyo ya mwisho juu anaogopa kuuliza.
Kuna swali na swali langu ina relate na hiyo ya Jemo.
Uliza.
Bwana Deno, uko sure after hizo vitu zote we as family tumekufanyia, sistangu amekufanyia, ukasema utanisupport shule nini, uko sure mali yako ni legit, hakuna mali?
Okay, kama venye nilikujibu like hiyo siku, Unajua Kama venye nilikujibu hiyo siku, wewe uko shule.
Juu ina sound weird, by the way. Kweli. Sikatai.
Kitu yenye nilikwambia nitakuoffer ni school fees. Na si eti I mean nitakuofia like school fees mpaka umalize shule. Nilisema I'll offer for one year kwanza up to now. Sisters wako na mamako wakiendelea kujipanga panga. Najua mwaka moja inaweza kuwa time fit yao kujipanga na watakuwa washapata alternative ya kuendelea kukumaliza hizo miaka zimebaki. Yeah. So mimi singetaka kama nimeoffer kitu kwa Jemo na wewe uko shule, masomo ndio muhimu, unaelewa? Yeah. So that's why nilioffer. Hata mtu mwingine pale nje akisikia nilioffer like school fees, atakuwa like this guy might be a good guy. Naelewa?
Naelewa, lakini unaweza revenge kupitia kwa Joy, kupitia kwangu.
Siwezi revenge.
Unaona? Watu ni wale wale.
Siwezi revenge. Ku revenge maybe uniambie ku revenge na after nimekulipia ni ufanyiwe nini? Like hiyo pesa itumike kufanya hizo rituals and stuff ama.
Ni kama tulipotoka kwa Deno, mlienda mkaongea kando.
Dunia imechange bana.
Ni kama walikaa chini.
Haikosi.
Unajua sasa mimi sina any clue, sina sijui what is.
Haikosi.
But me what I can say, do believe in prayers. Kama kuna kitu mbaya itajileta yenyewe. We tu uomba. Kama kuna kitu mbaya, si ati unasema uombe ati kama huyu ako na mavitu. We omba. Kama kuna kitu mbaya imeplaniwa hapo mbele, Mungu tu aiondoe yenyewe.
Ndio maana nimesema hakuna mtu mimi siwezi, hata kama kunaweza kuwa na kitu mahali, mimi siwezi simama hapa niambie watu niko na vitu mbaya mahali, unaelewa? Huwezi sema. None of the people say. But mimi nimesema najua Mungu peke yake na daktari. Hao ndio watu wamekuwa wakinisaidia sasa hii. So kama ni shamba yenye nilipea madhe, madhe ako sawa. Madhe hata siwezi, unaona sasa hata madhe hayuko hapa.
Hayuko. Ama ameenda kuona shamba.
Unaona? Watoto wake ndo wako na uoga. Madhe hata maybe sasa hii ashaenda kufence.
Na ni kama hata mkimwambia mama yenu mnakuja.
Hata madhe ni kama ashaenda kufence hiyo shamba.
Madhe tu ako shughuli zake, angeweza.
Hata I think inakuanga fenced. Maybe ameenda kuanga ako wapi? Hayuko around.
Hayuko. Ako lakini ako na shughuli, kuna shughuli alifaa kuingia.
But mimi madhe hata hakunipigia simu aniulize kitu kama hiyo. Mi I think Madhe mi I think kwanza venye alishukuru.
Yeye aliridhika tu hivyo.
But unajua madhe life yake imesonga sana. So watoto wadogo lazima wakuwe na ile uoga. I understand. Yeah. Understand.
One word to this man before tumalize. Poverty is the enemy. Usifikirie vitu zingine kwa anafanya juu ni poverty. Lakini hatuwezi blame poverty. We blame ourselves. So heri umepata msa wa kukufunza. Mimi mwenyewe sija graduate, iliachia third year. Na sikuacha juu nilikuwa advance. I was doing a bachelor in human resource. Sasa niliacha juu ya school fees. So unaelewa hiyo rada pale, ile pressure vile unaona wanafunzi wana nini tukaenda kufanya mitihani, wakienda kufanya mitihani. That is I post. So we just thank God umepata msa wa kukuboost. Wewe soma tu. Hata niko sure ukimaliza hizi kuacha hivyo, ni maana kwa roho mzuri atakutafutia connection.
Yeah, usikuwe na fikira mbaya kwa saa hii ingekuwa ina sound. Saa hii ingekuwa ina sound vibaya, wasee wakiona pale nje hii mwaka moja utakaa nje cause they don't have anything to kukurudisha shule, unaona? So itakuwa ina sound vibaya.
Sasa mimi ningoje
Sasa inaelekea time ya wasee. Si sasa mko holiday. Mko karibu kurudi shule September, unaona? So ungerudi na nini? Unaona? Inaweza sound vibaya. Ukae nje mwaka moja, utakaa hapo nje utaanza kuvuta bangi, kuvuta sigara, kufanya nini mashit and stuff. Hivyo ndo maisha yako itakuwa imeharibika. Yeah. So kurudi shule usikuwe na mafikirio mbaya. So I think waache mawazo, waache mawazo.
Waache mawazo, I hope kila mtu amejisikilia. Na it's good tumeweka kwa kamera.
Niko side nikimalizia sijui kama Queen ako na swali, but sasa nikiendelea kumalizia side ya Joy, ni hivyo tu mimi nimesema. Yeah. Na nikitaka kama kuna msee anamdai, Ako hapa, ako soko, ako kwa market.
Viewers, kama kuna mtu ako na anataka umemaliza hiyo story.
Ni msichana mzuri, ni msichana mrembo, ana mambo mingi.
Pia wewe enda market. Hey.
Na
Pia jamaa ameshajisemea hapo market.
Mimi nimemuadvertise.
Now.
Yeah. Na acha mimi kwanza nikae single.
Maybe Settle.
Mimi sitaki mambo mengi. Mambo ya wasichana kwanza.
Sasa unatulia.
Mimi acha nitulie kidogo. Sitaoa mapema.
Sawa tena haraka. Cha kwanza nitulie tulie kidogo na sister yangu kwanza. Ni focus kwanza.
We.
Kitu ingine naweza sema.
Aurudi kwa uwanja haraka haraka.
Mi by the time ni heal, mi take long kuheal. So hata sija heal na acha kwanza nipige pige ma hata kama ni natafuta therapy and stuff, kwanza nisikie niko sawa, nikae nyumbani nipikiwe, nitulie, ndio sasa nianze kufikiria mambo ya Yeah, mambo ya mapenzi tena.
Niruhusu nikuwe family friend.
Kuna kitu nataka kusema. Kitu ya kwanza, hata si kitu nataka kusema, nimeishi kusema, nimekuwa nimesema Deno, mi ni kukushukuru. Like mimi sikuwa, okay, sikuwa na hizo doubts mob because mi nilijiambia kama kuna kitu mbaya maybe unataka kufanya na familia yangu u revenge, naambia Mungu tu a change your mind. But first of all ni kukushukuru because sijui ungetoa mamangu hapo, sijui mahali angeenda. Mungu like ni kama tu tuseme tu ni plans za Mungu zilikuonyesha tu anafaa kuwe mahali pazuri, na obviously unajua si mama alikukosea, Sister yangu ndo alikukosea.
Naelewa. Sure.
Nashukuru sana mko na sister yako, hiyo decision mlimake, mkasema mtasaidia brother yangu juu sasa angetoka hapo sijui wangeenda wapi, na mi siwezi vumilia nione huyu ni mamangu anateseka, wametoka huko nje, like hadi mimi ndo ningekuwa na hiyo stress mob, but saizi umewasaidia. Mimi kitu naweza sema tu nitajitahidi hata kama tutajenga nyumba kwanza ya mabati kwanza wakae hapo before to plan about something else big. And kitu ingine Joy, mi nataka tu tushikane. Mama saizi anaweza kuwa anaonyeshana ako sawa, but back in mind ako na stress. Huyu mama anaweza pata hadi pressure. Mimi daka hiyo vurugu kidogo ilikuwa hapo ilifanya hadi nipatwe na kidogo tu hivi na ni juu ya mtu mmoja. Sasa yeye ako na stress za sisi wote tutaenda wapi? Kitu nakwambia ni kuje tu cooperate, tusomeshe brother yangu juu the moment ama angemsomesha maybe brother yangu angetoka huko nje akuwe mwizi akuwe nini, akunywe madawa ama uliwe huko juu Hakuna kitu ameenda kutafuta huko nje.
Ni ukweli.
Sisi mimi na wewe ndo tuko na hiyo uwezo ya kutafuta, tutafute juu chini tuweze kuweka familia yetu ikae vizuri na najua tu utafikiria kuhusu hiyo, but mengine tutaenda kuongea na yeye baadaye. Najua bado ako na hiyo stuff ya I believe this is happening, but itabidi tu amebelieve.
Yeah, so hii mi nikiwind up, najua maybe watu wanaweza kuwa na maswali bado 'cause mi nikienda majuu ilikuwa like hatujakaa sana after kuoana na najua So mi sikuwa nimetoa mahari and stuff, naelewa.
Najua.
Yeah, so pia ningeacha mama Joy hivyo kungekuwa tuna ile maswali hiyo time yote umekaa na msichana wangu hata uwezi appreciate, hata uwezi niachia kakitu at least nifurahie niseme kijana wa fulani fulani alikuwa na msichana wangu, unaona? So to giving her a land somewhere to the kind of appreciation, unaona?
Yeah.
Si ati namlipa ama ati nampea msaada. Mi sijampea msaada, it was just like kumu appreciate because amekuwa good mother. Hata kama amekuwa akinidanganya, mi nilimu appreciate because nilikuwa na msichana wake. Yeah, that's why nilimpea, na pia nikatumia the same same appreciation kwa kijana wake kumsomesha. Yeah. So mtu mwenye naweza sema sasa niliofa kumsaidia ni msee, Cause alinieleza situation yake na tukakaa chini na tukaelewana juu ya mtoto wake mwenye ako na queen and stuff hapo sasa.
Jemo.
Yeah, so hivyo ndo naweza clarify kila kitu. Yeah, sijui kama kuna swali ingine. Yeah, cause naona masaa imesonga sana.
Songa.
Yeah.
I hope kila mtu ako sawa sasa. We can wind up. So guys, mmesikia venye imeenda. Being my first task ku solve at Honest Show. So far so good, naweza sema I've tried even if maybe sijaenda sawa kila mahali, but Deno venye amemalizia to me pia ilikuwa something surprising.
Yeah, sure.
Nilikuwa na expect maybe watu watachana wamekosana, but Deno akakuja. Kuna hiyo story mmesikia hapo after the video imeenda viral, wenye walikuwa wamempea kazi Canada na wenye walikuwa na work na wao, alikuja akatuambia kuna venye wana chip in, tumekuwa tukiongea na wao. Thank you guys, keep on helping him. I'm sure from hapa life yake inaendelea, hiyo sio mwisho. Keep on mkiongea na yeye penye mmesaidia financially. Thank you so much venye mlisema mtamsaidia kuendeleza maisha yake, asante sana. So from here I hope hakuna mtu ataenda kufuata sijui Deno.
Yeah, exactly. Yeah,
Nataka hii Deno, kuna kitu imenifanyikia. Ikwe clear.
Na mtu akinitaka manze akutafute kwanza.
Na mmeona. Yeah.
Ama atafute sister yangu. Mimi si, Like-
Tumemaliza. Advertise nani?
Tumemaliza, hakuna njia.
Imeisha hivyo, si ndio?
Mi imeisha hivyo.
Ndio, that's why nimesema wacha isikae kama tumetegemea sana. Wacha tuishi.
Iishe hivyo.
Exactly.
Unasikia venye iko? Unasikia hadi tuna blockiwa, so wacha tuishi. Wacha iishe.
Cause conversation kama hizo zikiendelea hivyo zitakuja kukua ni kama unnecessary conversation. Yeah. Kwa nishamaliza stuff.
Deno time yake atulie.
Yeah, sure.
Sawa Joy?
Ah, hii anaenda therapy.
Tutapa bedhe tunaweza organize Aje?
Nipe time ya kuheal. Mimi nataka tu time ya kuheal.
Kama kuna counseling pia inahitajika, we are there for you.
Sure.
Yeah. So guys, mmeshajionea. Thank you for those who are keeping on subscribing. Thumbs up for you. Yeah, bye for today.